Machi 8 kila mwaka tunasherehekea siku ya wanawake duniani, lakini kwa upande mwingine kuna watu wanalia na kumbukumbu za majonzi isiyofutika, kwani Machi 8 mwaka 2014 dunia iliamka na habari moja ya kushtua. Ndege ya Malaysia Airlines MH370 ilitoweka hewani ikiwa na watu 239. Leo ni Machi 9, 2026, imetimia miaka 12 kamili ya maswali yasiyo na majibu, siku 4381 za familia zikisubiri miili ya wapendwa wao ambayo haijawahi kuonekana, wakiwa na simanzi, wakiiomba serikali kuendelea kutafuta wapendwa wao. Katika kipindi hiki teknolojia imekuwa, satelaiti zimeongezeka na roboti za chini ya maji zimepekua kila kona ya bahari ya Hindi, lakini bado chuma hiki chenye uzito mkubwa kimebaki kuwa fumbo kubwa zaidi la karne ya 21. Ungana nami tunapoangazia safari hii ya kumbukumbu ya miaka 12 kuhusu ndege hii. Mnamo Machi 8 mwaka 2014, ndege ya Malaysia Airlines ilipaa kutoka uwanja wa ndege wa Kuala Lumpur kuelekea Beijing, na ndani kulikuwa na abiria 227 na wahudumu 12. Kila kitu kilionekana kuwa sawa. Rubani Zaharie Ahmad Shah alitoa salamu ya mwisho kwa waongoza ndege wa Malaysia wakati akiingia anga la Vietnam akisema, "Good night Malaysian 370." Hayo ndio yalikuwa maneno ya mwisho ya kusikika kutoka kwenye ndege hiyo. Ilipofika takribani saa 7 dakika 21 usiku, ndege iligeuka kuwa ghost plane. Baada ya salamu hiyo fupi, mfumo wa mawasiliano yani transponder ilizima ghafla. Ndege ilipotea kwenye rada za kiraia, lakini rada za kijeshi zinasemekana ziliona kitu cha ajabu na ziliona ndege kuwa haikuanguka. Badala yake iligeuka kwa kasi na kurudi upande wa magharibi, ikipita juu ya rasi ya Malaysia na kuelekea bahari ya Hindi. Ndege iliendelea kuruka kwa saa 7, eneo la mbali kabisa la bahari ya Hindi ambako hakuna rada wala visiwa. Satelaiti mbalimbali zilikuwa zikipokea pings, yani ishara ndogo za kielektroniki kila wakati, ikionyesha ndege bado ikiwa hewani. Utafutaji na mabaki wa ndege hii umefanyika kwa miaka mingi na umekuwa utafutaji mkubwa zaidi katika historia ya binadamu uliofanyika, ukigharimu mabilioni ya dola, lakini hakuna kilichopatikana chini ya bahari ya Hindi mpaka hii leo. Hata hivyo, asili ilitoa majibu kidogo. Vipande vya mabaki vilianza kuonekana kwenye fukwe za kisiwa cha Reunion. Kipande cha kwanza cha Flaperon kilipatikana hapo, lakini pia mengine ilisemekana ilipatikana Msumbiji na Madagascar. Hadi hii leo Machi 2026, dunia bado inapiga mbizi kwenye maswali kuhusu ndege hii ya Malaysia Airlines MH370, wengi wakiamini ilikuwa labda ni suicide mission ya rubani, kwani kwenye mashine yake ya majaribio ya nyumbani flight simulator, taarifa ziliwahi kuvuma zikidai kwamba alikuwa amefanya mazoezi ya njia hiyo hiyo kuelekea kusini mwa bahari ya Hindi wiki chache kabla ya kuipaisha ndege hii ya Malaysia Airlines MH370. Mpaka hii leo haijapatikana. Wengi waliopoteza wapendwa wao bado wana majonzi na kuikumbusha serikali kuweza kuendelea kuwatafuta na kuwapata wapendwa wao. Mimi ni Gina Baltazari.